News Basement iko hewa kama hivi kupitia Clouds Media on YouTube. Leo ni siku nzuri kabisa ya Jumatano, Dr.
Kwa kweli nipo hapa na ni siku ya 12 toka tumeingia mwezi wa 8.
Matei. Kabisa.
Kwa hiyo tuko vizuri sana. Siku zinaenda, zinaenda, zinaenda.
Na tunamshukuru Mungu.
Tarehe zinakata. Tarehe zinakata, tushaukata mwezi katikati, tumeingia nusu ya pili tuweze kumaliza mwezi wa 8. Ya kiroho safi.
Kabisa kabisa.
Ya kabisa.
Karibu sana, nikukumbushe kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kuona mengi mazuri kutoka kwetu.
Yep.
Tuna break, tutakaporejea ni hapa hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Ziza.
Yule mjumbe Tei ndo huyu hapa sasa right now.
Tuna kila sababu na mamlaka yote ya kukupeleka wewe na kuanza na wewe hapa nyumbani Tanzania. Tuanze kama hivi.
Na ndio maana tunasema mamlaka tulionayo tumepewa na wenye mamlaka. Yeah.
Kabisa kabisa. Nyumbani Tanzania bwana, kuna mengi sana yamejitokeza, lakini kwa News Basement tutaenda moja kwa moja mkoani Iringa, ambapo wiki hii mkuu wa mkoa huo Bwana Ali Salum Hapi yupo kwenye ziara ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi wa mkoa huo.
Ndio.
Sasa wakati yupo kwenye ziara, mkuu wa mkoa alikutana na mtu ambaye kiukweli Tei anatufundisha ya kwamba tusiadharau masomo ya stadi za kazi.
Okay.
Na usimuone mtoto ana uwezo wa kutengeneza vitu, unatakiwa kumpa support.
Okay.
Usianze kusema wewe acha hiki nini, unajua eh.
Acha usicheze. Yeah.
Huyu anaitwa Evaristo Alex na alijitokeza mbele za watu akasema yeye ana uwezo wa kutengeneza bunduki na mpaka sasa hivi ameshatengeneza baadhi za mfano.
Ah. Bunduki. Yaani kwamba kipaji chake kutengeneza bunduki.
Tei.
Yeah, okay. Ukuta nyumbani pale kila ukirudi kutoka kazini ukuta dogo amekazana anatengeneza bunduki. Ya kwanza inawekwa, ya pili inawekwa. Inashtua.
Lakini sasa Tei bwana, kama ulivyoshtuka, lakini nataka nikwambie hii story tusiongee sana.
Ehe.
Tumsikilize Evaristo mwenyewe wakati anawasilisha maombi yake kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi.
Soma shule nilikuwa na somo moja linaitwa sanaa na ufundi. Nilikuwa na kipaji cha kutengeneza silaha. Baada ya kumaliza masomo, alikuja Brigedia Luhanga nyumbani kwa babangu, akanichukua akanambia kama ananipeleka jeshini. Sasa tumefika hapa, tumezungushana hivyo hivyo, mara hivi mara baada. Sasa ananikaripia tu hivi. Kwa hali hiyo, hapa nilipo niko hali ngumu, ni vibaya mno. Kwa kuwa ile silaha ambayo aliichukua kutoka kule shuleni,
Silaha aina gani ulitengeneza?
bunduki,
Bunduki ya gobole.
naweza kuonyesha
Mfano kidogo hapa.
Mfano wa bunduki, usio kwa na bunduki hapo bwana.
mfano
Basi. Ah, ndio hii.
picha
Ndio ulitengeneza shotgun bwana.
ya
Sasa
Hii ulitengeneza mwenyewe nyumbani.
ni nini?
Sasa iko wapi?
Sasa hii hapa hii nimeitengeneza mpya. Hii waliochukua shuleni nimeitafuta, nimeshughulika kuitafuta.
Sogea pale wapate kukusikia vizuri. Kwa hiyo hii ni mpya unayo.
Ninayo hiyo.
Umeitengeneza mwaka gani?
Nimeitengeneza mimi baada ya kusikia Mheshimiwa Magufuli anavyosema watu wajitolee watoe vipaji vyao, chochote alete. Basi nikaona kwamba nikaona hapo sasa nami nijitolee hivyo ili kusudi nije nitoe maelezo yangu jinsi ninavyoishi kwa shida.
Kwa hiyo wewe ukaamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kipaji cha kutengeneza bunduki.
Ni kweli shida nilionayo. Maana uwezo
Sasa hiyo bunduki ukishatengeneza unapeleka wapi?
ni hiyo ambayo nimeitengeneza, hebu nyumbani hapo. Ni hiyo tu ambayo nimeitengeneza baada ya kusikia hizi kauli.
Kwa hiyo sasa hiyo bunduki unaifanyia nini wewe?
Mimi lengo langu mniambie niilete nione.
Ah. Wewe unaishi wapi?
Niko Usoma tu hapa, sio mbali.
Hebu nipeni askari mmoja amsindikize aka.
Yupo polisi kata hapa.
Yuko wapi?
Huyo hapa.
Ah bwana, nenda naye bwana, ailete kuikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Ah, Sambo umekuja bwana. Lete bwana. Umeshacheki usalama wako? Hamna kitu. Wewe mzee uko wapi bwana?
Misumari hapa niliyofunga wote hamna kufungua hii, labda tu
Hawezi kupiga. Nisingeweza kufanya vitu kama hivyo kwanza. Nisingepiga isipokuwa mkinipa fursa ya kuweza kutengeneza kitu kama hicho. Siwezi kutengeneza kitu kadogo haka.
Umemwona Evaristo eh?
Mzee wa bunduki.
Unaweza kumdhaminia?
No, hafanani na kile ambacho amefanya.
Unaweza kumdhania?
Yaani ni vitu viwili tofauti. Ukicheki Evaristo vile alivyo, ukicheki kitu alichokifanya bunduki.
So mchezo.
Usichukulie poa.
Evaristo analalamika, anasema mambo ni magumu, lakini ana uwezo, na alipoenda kuichukua ile bunduki, umeiona ni bunduki kubwa na nzuri, nzuri kabisa.
Of course, yeah, sana sana.
Huu ni ubunifu nchini Tanzania. Si tu sema alichonifurahisha,
Yeah.
ameomba polisi tenda pale pale.
Ili atengeneze nyingi za serikali.
Amesema maisha magumu, mkinipa kazi mimi natengeneza. Lakini tena nikwambie kitu, Evaristo mimi nampongeza pia.
Of course, hata mimi nampongeza na serikali isiachie hapo. Serikali mtazame kwa jicho la tatu Evaristo.
Kwa sababu pengine angeweza kusema ngoja nizitengeneze nikawape watu wengine wazitumie kinyume na sheria, ngoja nitengeneze nijipigie mwenyewe mtonyo huku huku.
Of course, yeah. Mwenyewe angekuwa anaziuza chini kwa chini watu wangenunua, kwa sababu tunafahamu kabisa watu wanatumia hizi bunduki kwa ajili ya kuwinda na kufanya uhalifu, kwa angeweza kufanya hivyo, lakini akaona okay, isiwe kesi, mimi nitajiweka peupe.
Kabisa.
So serikali sasa inatakiwa imtazame.
Kabisa.
Siku kuna sehemu za kutengeneza silaha zipo, basi mchukueni mweke kule, mpeni tenda kama alivyoomba yeye tenda, tengeneze bunduki za kutosha, atoe ujuzi na kwa wengine ambao hawana. Bwana, mambo yakawa fresh sana.
Asante sana Tei, na hiyo story kutoka Iringa inatufanya sisi tuweze kwenda kwenye kubreki kidogo. Tutakaporejea tutaenda huko kwingineko tuone kuna nini hasa ambacho kimeendelea hapa hapa kwenye News Basement.
Basement.
Tumerejea kwenye News Basement na safari yetu inatupeleka kule Urusi.
Mara baada ya kuruka ni Urusi moja kwa moja.
Urusi moja kwa moja. Rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin siku ya jana alitangaza ya kwamba Urusi ni nchi ya kwanza duniani kutengeneza na kusajili chanjo dhidi ya virusi vya korona, na kizuri zaidi ni kwamba amesema ya kwamba chanjo hiyo, ameenda mbali zaidi na kusema mmoja kati ya binti zake amepewa chanjo hiyo.
Yes. Ndio. Ndio. Chanjo. Okay, that's good.
Putin ana mabinti, alafu hujaoa ujue.
We, Mister. Kwa Putin. Tumwache kwanza.
Haya ni kulingana na maoni yaliyochapishwa na ikulu ya Kremlin, na Urusi wameiita chanjo hiyo Sputnik.
Haya. Okay.
Ehe, te usishtuke.
Jina hilo.
Hili ni jina la chombo cha kwanza cha satellite kufika katika anga za juu za dunia.
Kwa wameamua kuipa chanjo jina la hicho chombo. That's good.
Ehe, kabisa.
Wameenzi, tuseme wamekienzi chombo kwa kwenye hiyo chanjo.
Nakwambia. Au kwa sababu pia chanjo hiyo kwa kwao imekuwa ni ya kwanza pia.
Imekuwa ya kwanza. Okay, that's good.
Urusi ilisema wiki iliyopita kuwa chanjo hiyo inapitia hatua ya mwisho ya vipimo vya clinic na wanafanya hivyo ili kuwaondoa watu wasiwasi juu ya ufanisi na usalama wake. Kwa kawaida chanjo huchukua miaka mingi kuitengeneza na kuipima. Hata hivyo, nchi nyingi duniani kote zimeongeza juhudi za kutafuta chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Yeah.
Na nchi hiyo ni ya nne duniani kote kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona, huku takriban watu 900,000 wakiambukizwa virusi hivyo vilivyosababisha ugonjwa wa COVID-19.
Ndio.
Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO wamesema bado hawajathibitisha chanjo hiyo na wanaomba Urusi kufuata taratibu zilizowekwa na WHO.
Okay, sawa. Cha kumshukuru Mungu, sie Tanzania tunaendelea vizuri, na cha kumshukuru Mungu tulichapa nyungu zetu vizuri kabisa na tukapiga malimao yetu ya kutosha kabisa pale, tukapiga matangawizi vizuri kabisa vya kutosha.
Na nyungu.
We are okay, tuna kinga mwili nzuri sana. Sisi Tanzania we are okay, na tulishaambiwa na rais wetu tutembee kifua mbele. Tahadhari inatakiwa, lakini tutembee kifua mbele.
Lakini ya
Yani corona na sisi ni baba Jeni bye bye tuliambiwa. Yani hakuna kitu. Bwana.
sawa, mjumbe umeeleweka.
Aha, kwenye hilo
Basi kutoka Urusi tuenzetu pale Marekani ambapo kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika mwezi Novemba, siasa za Marekani zinaonekana kupamba moto tei.
Marekani. Nice. Sana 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 sana.
Sana sana.
Sema tujamsikia ndugu yetu Kanye.
Ukiangalia vyombo vya habari siku ya leo ni uchaguzi wa taifa hilo, na hii ni baada ya mgombea urais kupitia chama cha Democratic Joe Biden kumtangaza mgombea mwenza kwenye ngazi ya urais.
Sure. Okay.
Mgombea mwenza huyo anaitwa Kamala Harris, ni mwanamama shupavu Kwenye masuala ya siasa Tei, watu wasimchukulie poa, kwani kabla hajateuliwa kwenye nafasi hiyo alikuwa ni seneta kwenye jimbo maarufu la California.
Ndio. Kabisa. Of course, yeah.
Joe Biden mwenyewe alisema sababu nyingine kubwa iliyomfanya kumchagua Kamala Harris ni kwa sababu alimuona siku za nyuma wakati huo mwanamke huyo anafanya kazi na mtoto wa Biden anaitwa Beau Biden, na alikuwa anafanya kazi kama mwanasheria mkuu wa jimbo la Delaware.
Okay.
Wakati huo alishughulikia mabenki makubwa yaliyokuwa yananyanyasa wafanyakazi, na alifanya kazi kubwa ya kuwalinda wanawake na watoto kisheria, na hiyo ndio sababu kubwa iliyomfanya Joe Biden kumchagua kama mgombea mwenza.
Okay. Kama mgombea mwenza. Nilikuwa namfuatilia huyo mama, niliona kuna clip moja anasema yeye yupo tayari kwa nguvu zake zote na kwa akili yake yote kumsaidia Joe kwenda Ikulu pale, yupo tayari. Na sifa za huyo mama ni mchanganyiko, yani ana Uafrika na mtu wa Asia huko, yani ni mchanganyiko hivi, si
Alafu kwenye Uafrika hapo nikisoma jina lake lile Kamala, kama naona watu wangu wa Kagera pale.
hivi eh? Okay. Kwa vigezo alivyonavyo na kwa nafasi aliyopo anajipa nafasi kubwa sana ya kukubalika kwenye jamii, kwa sababu nowadays watu wanapinga sana masuala ya ubaguzi wa rangi na kabila na kila kitu, dunia inapinga sana hilo jambo. Kwa hiyo ukiangalia yeye ni mchanganyiko wa mabara mawili tofauti, yani unajua, alafu anaishi Marekani, alafu ni mwanamke vikubwa.
Kabisa. Yeah. Na anafanya vitu vikubwa na vinaonekana.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna historia huenda ikawekwa ama mvuto ukazidi kuongezeka upande wa Joe na ushawishi ukazidi kuongezeka upande wa Joe, japo Trump bado anaendeleza utata. Yani Trump anasema anaiona Marekani ikiendelea kuwa salama mikononi mwake kuliko Marekani itakayokuwa mikononi mwa Joe.
Sawa sawa Tei. Basi na kwa stori hiyo kutoka Marekani na tukamilishia upande wangu Tanzania. Tumeona kutoka huko Iringa kwenye mkoa wa Mheshimiwa Ally Hapi, tumeona ubunifu, hawajinyonge wafikiria vitu.
Ya mabunduki kwa wameacha kujinyonga siku hizi eh?
Drop comment yako hapo chini tuambie kuhusiana na anachokisema mjumbe Tei kweli.
Yeah. Woo.
Basi tuna break kidogo, tutakaporejea burudani na michezo na mjumbe Tei itakuwa inafuata.
Vitakuwepo. Lakini tumeacha.
Asante kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yep.
Asante kwa sababu umechagua kuitazama News Basement. Ilikuwa ni Home Tanzania, tukamaliza tukaenda huko Urusi, tukaja Marekani, lakini time hii mjumbe wangu kabisa Dr.
Nje. Yeah. Nipo hapa.
mwenyewe Tei yuko na mengi kwenye burudani pamoja na michezo.
Hatari kabisa.
Karibu.
Asante. Ijumaa itakuwa tarehe 14 pale watu wa Kigoma wata experience kitu kikubwa sana cha kiburudani by the way, kwa sababu mfalme wa muziki namzungumzia Alikiba na timu nzima yuko pale. Kuna Mario nimemuona Jux bwana.
Nimemwona Billnass. Billnass nimemwona.
Yeah, Bill pia umemwona pale. Na kutakuwa kuna wasanii wengine wengi tu ambao wataweka historia ile homecoming concert ambayo itafanyika pale, inaitwa Lake Tanganyika, si ndio? Kikubwa ambacho mimi nimekipenda ni mpaka sasa timu nzima iko Kigoma. Hicho cha kwanza.
Kabisa amefika mapema kabisa.
Amefika mapema, lakini kilichonivutia ni umati wa watu. Yaani mapema afu watu wameenda kumpokea hivi.
Ambao amempokea.
Nikasema, hey, ina maana Kigoma hawalali au ni jamani, mbona asubuhi ile watu hawalali? Kwa hiyo kuna historia kubwa sana ambayo itafanyika pale, lakini bado nazungumzia issue ya vijana. Tubaki kwenye vijana hapo hapo.
Okay.
Moja kati ya timu duniani ambayo inafahamika kwa kutoa vijana au kusapoti vijana ni Dortmund. Dortmund inatoa sana vijana, na sasa hivi wana kijana mdogo mwenye umri wa miaka 18 anaitwa Erling Haaland kutoka Norway, ambaye yeye ameonekana kuwa tishio pale. Na Mziza, naomba nikwambie, siku ya jana huyu Haaland mwenyewe amesema kuna kinda mwingine kwenye klabu ya Dortmund anaitwa Youssoufa Moukoko. Jina hilo Zizo, sije kajua labda nimetamka msosi, ni Youssoufa Moukoko. Bwana, anasema ye mwenyewe kwamba huyo kinda ni mkali kuliko yeye, yani kuliko yeye Erling Haaland, kwamba huyo kinda ana miaka 15.
Ehe.
Amepiga hesabu hivi kwamba wakati yake ana miaka 15 alikuwa hana kiwango kama alichonacho huyo kinda, yeye yupo juu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa sera za Kitanzania, kwa sera zetu sasa, achana na za Dortmund, kwa sera za Tanzania kijana ni kuanzia miaka 15 mpaka 35.
Okay.
Unajua, kwa hiyo kwa sababu ni siku yetu, nimeona tuwazungumzie vijana hata kwa namna moja ama nyingine kwa staili hiyo, lakini pia tujifunze vitu kutoka kwa vijana wenzetu ambao wanadea kufanya vitu. Alafu ukishatoka kwenye ujana unakuwa mtu wa makamo. Mtu wa makamo ni kuanzia miaka 35 Aziza mpaka miaka 59.
Au sio?
Kwa sababu unaenda kwenye makamo bado uko kwenye kijana.
Bado mimi naona kama nimegomea kwenye kijana bado.
Kijana. Eh bwana, lakini ukishatoka hapo kuanzia 59 na kuendelea, mwanangu, jua lishazama. Yaani hapo jua lishazama, utakazana tu, jua ndo lishazama. Baba Jeni bye bye, unasubiri kukunja vilago vyako. Yeah, hapo ndo hata kuku tu ikipita unalia.
Asante sana, ilikuwa ni Tei kama kawaida yake huwa hatuachiachi tu kinyonge.
Yeah. Ama kwa hakika.
Na asante pia kwako wewe hapo ambao umechukua muda wako kutazama kwenye News Basement.
Yep.
Ambaye bado hujasubscribe, jitahidi sana na ufanye hivyo uweze kusubscribe, uweze kuona mengi sana ambayo atakuwa yanaendelea leo.
Mwende subscribe. Yeah.
Sasa tutoe pongezi zetu na shukrani zetu tena.
Ndio. Aha, leo mimi naomba nianze kwa jamaa ambaye aliyeshika taa anaitwa nani? Achana na yule mshika bumu anaitwaga bumu nini sijui wherever kwenye wacheza movie na zile wanafahamu. Si mshika taa wetu anaitwa Audience. Ewa.
Basi fresh.
Ambaye ndo anafanya tunang'aa hivi. Yaani taa zinatupiga, kuna mataa yanatupiga piga, kwa kuna mtu mmoja anadili nao anaitwa Audience.
Tunatengeneza muonekano fulani mzuri sana, katisha sana sana sana.
Kinoma noma, lakini
Asante pia kwa our own producer kama kawaida Raysam.
Raysam, yeah.
Lakini vile vile leo timu ilikuwa kubwa sana.
Ilikuwa kubwa sana. Cameraman wetu tusimsahau kabisa, kwa sababu tukimwacha huyu jamaa kutoka Sumbawanga atakachokifanya kwanza atatupiga black yote hapa.
Wewe tutatoka
Hautatuona, tutakuwa tunaona macho tu. Anaitwa Black Mamba au Fadil Tenson, yeah.
Fadhili Tenson.
Yeah.
Kesho pia ni siku, lakini pia tunaomba endelee ku drop comment yako, tuambie kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania unataka kuona nini kwenye News Basement, unataka kufahamu nini ambacho kinaendelea.
Yeah. Yes. Nini?
Pia usisahau Marekani pia wana uchaguzi mwaka huu, kwa hiyo unatamani kuona nini ripoti ya kisiasa kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye chaguzi zetu kuu Tanzania na huko Marekani.
Yeah, wanaendelea kwenye uchaguzi. Yeah, Marekani.
Mimi naitwa Ziza.
Ziza Mona alivyojitambulisha hivyo na ndivyo anavyopatikana hata kwenye peji yake ya Instagram. Anatumia Ziza Mona. Hivyo hivyo tu, Ziza Mona. Utakutana na mtoto mmoja mzuri kabisa. Hapo umemwona amekaa kule, utamwona akiwa amesimama yupoje yupoje. Eh bwana. Lakini pia mimi natumia This is Tay kwenye page yangu ya Instagram, utaniona na nilivyo na kichwa kikubwa na vitu vingine utagundua kama ni vikubwa au vidogo huko huko. Pita.